Kipindi hiki tume imeendelea kufanya ufuatiliaji wa vile vyuo pamoja na vyuo vingine kuendelea kuangalia kama elimu inayotolewa inakidhi viwango vinavyotakiwa. Na katika kipindi hiki, katika vikao vyake mbalimbali, la kwanza nimesema imerejesha udahili wa wanafunzi wapya kwa chuo kimoja, na chuo hiki kuanzia mwaka wa masomo 2020 2021 kitaruhusiwa kufanya udahili. Hiki ni chuo kikuu kishiriki cha afya na sayansi shirikishi cha Mtakatifu Francisco. Hiki chuo kiko Ifakara. Sasa hiki chuo kimeruhusiwa, lakini kuanzia mwaka wa masomo 2020 2021 kitaruhusiwa sasa kudahili wanafunzi wapya. Kilikuwa kinaendelea na wanafunzi wachache ambao walikuwa wamebaki. Sasa kitaruhusiwa kudahili wanafunzi wapya. Maamuzi haya ya tume yamefanyika katika kikao cha 97 ambacho kilifanyika Januari 20, 2020, yani jana. Maamuzi ya pili ni kwamba tume imeendelea kusitisha udahili wa wanafunzi wapya kwa chuo kimoja, na hiki ni chuo kikuu cha kumbukumbu ya Sebastian Kolowa. Chuo kikuu cha kumbukumbu ya Sebastian Kolowa kimeendelea kuzuiliwa udahili kwa mwaka wa 4 kwa sababu zile changamoto zilizoonekana bado chuo hiki hakijaweza kurekebisha kwa namna ya kuridhisha. Kwa hiyo kimewekwa tena chini ya uangalizi na kimepewa miezi mingine 6, na hakiruhusiwi kufanya udahili kwa program zote za mafunzo, yani kuanzia astashahada, stashahada, shahada, shahada ya uzamili hadi shahada ya uzamivu. Maamuzi mengine ya tume ya vyuo vikuu, tume imeridhia maombi ya wamiliki kufuta vyuo vikuu vishiriki viwili na vituo vitatu vya vyuo vikuu. Kufuatia ule ukaguzi na kufuatia kuimarika kwa mifumo ya udhibiti ubora. Kufuatia kuimarika kwa mifumo ya udhibiti ubora ikiwemo mifumo ya udhibiti ubora ndani ya vyuo vyenyewe. Vyuo hivi nilivyovitaja, vyuo vikuu vishiriki viwili na vituo vitatu vya vyuo vikuu, wenyewe wameomba tume isitishe uendeshaji wa masomo au program katika vyuo hivi. Sasa nivitaje vyuo hivi, na katika kikao chake cha 97 ambacho kilifanyika tarehe 20 Januari, kama nilivyosema, imeridhia na imefuta hati za usajili za vyuo vikuu vishiriki vifuatavyo: Chuo Kikuu Kishiriki cha Askofu Mkuu Yakobo, kilikuwa kinajulikana kama Archbishop James University College cha Songea, lakini pia imefuta hati ya Chuo Kikuu Kishiriki cha Kumbukumbu ya Kardinali Rugambwa Karumuko, hiki kiko kule Kagera. Chuo Kikuu Kishiriki cha Kumbukumbu ya Kardinali Rugambwa, hati yake nayo imefutwa, kwa hiyo nacho hiki hakipo. Lakini vile vile imefuta vibali vya uanzishaji wa vituo vya vyuo vikuu, na vituo hivi ni kituo cha Chuo Kikuu cha Tofile Kisanji, kituo cha Dar es Salaam, hiki nacho kimefutwa. Chuo Kikuu cha Mtakatifu Yohana cha Tanzania, kituo cha Mtakatifu Marko, St. Mark Center cha Buguruni, nacho kimefutwa. Lakini cha mwisho ni Chuo Kikuu cha Jomo Kenyatta cha Kilimo na Teknolojia, kituo cha Arusha, na chenyewe kimefutwa. Kama nilivyosema, vyuo vikuu vishiriki hivi viwili na hivi vituo, wamiliki wake waliomba tume kusitisha uendeshaji wa masomo mpaka hapo watakapo kuwa tayari. Kwa hiyo tume imeridhia na imevifuta. Tume ya Vyuo Vikuu pia imefuta hati za usajili za vyuo vikuu vitatu na chuo kikuu kishiriki kimoja. Sasa hivi ni katika zile taratibu za udhibiti ubora na kupeana maelekezo na muda wa kufanya marekebisho. Vyuo hivi vimeshindwa kufanya marekebisho katika kiwango cha kuridhisha. Kwa hiyo tume imeangalia hata kama hivi vyuo vingeendelea kupewa muda zaidi, vina changamoto kubwa ya rasilimali watu na rasilimali fedha na miundombinu.
Kwa hiyo hata kama vikipewa muda zaidi, vimeonekana kwamba vimeshindwa kufanya marekebisho na sasa ni zaidi ya miaka 3 tunakwenda wanne. Kwa hiyo kufuatana na changamoto hizi na sababu hizo nilizozieleza, Tume ya Vyuo Vikuu katika vikao vyake vya 89, 91, 92 na 97 ambavyo vimefanyika kati ya Agosti 2019 na Januari 2020 imefuta hati za usajili za vyuo vifuatavyo: Chuo Kikuu Kishiriki cha Josia Kibira Jokuko, hiki kilikuwa kule Kagera. Chuo Kikuu cha Mlima Meru, Mount Meru University ambayo ilikuwa Arusha, hii nayo imefutwa. Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Tiba na Teknolojia kinajulikana vizuri kama IMTU, kiko kule Mbezi Beach, hiki nacho kimefutwa. Na Chuo Kikuu cha Bagamoyo, University of Bagamoyo, hii nayo imefutwa rasmi. Sasa nitoe angalizo, endapo vyuo hivi vitaamua kujisajili katika mamlaka zingine, zinatakiwa zisitumie majina yale yale au majina yanayofanana fanana au majina yanayoelekeana na yale majina ya awali, endapo watataka kujisajili katika mamlaka zingine. Kufanya hivyo kwa kuweka majina ambayo yanafanana fanana ni kuupotosha umma na ni kinyume ya kifungu cha 28(1) cha Sheria ya Vyuo Vikuu sura ya 346 ya Sheria za Tanzania.